Ni ukweli kwamba sasa hivi imebaki ni hadithi kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz kuweza kurudiana. Mimi naamini hivi, sijui kwa upande wako, lakini mpaka sasa hivi Zari anaendelea kuenjoy kwenye penzi lake jipya yeye pamoja na King Bae. Hatujui kwa upande wa Diamond Platnumz, though jamaa amekuwa akifunguka mara kadhaa kwamba yeye mpaka sasa hivi yuko single na ni single boy. Zari anaendelea kumkomesha Diamond Platnumz, mimi naweza nikasema hivi. Lakini pia kwa Tanzania wale mashemeji ambao mlikuwa mnaamini siku moja inawezekana penzi likarudi bwana, tubaki hivi hivi. Na mimi naamini pia ushemeji huwa haufi, na wale mawifi pia wa Zari basi tuendelee kusubiri kwa sababu uwifi pia huwaga haufi. Sasa Zari ameendelea kuposti picha tofauti tofauti akiwemo yeye pamoja na King Bae wake ambaye wamekuwa wakienjoy sana, na naamini Zari sasa hivi yuko na furaha sana bwana. Watu waliamini, mimi naamini pia kuna mafansi ambao walikuwa wanaamini kwamba inawezekana hii ikawa ni penzi fulani ambalo Zari atakuwa analificha sana, lakini amezidi kuliweka wazi. Ila mara kadhaa pia nimefunguka kwamba namuomba sana Mwenyezi Mungu zisije zikapostiwa zile picha ambazo zilipelekea ndugu zetu kina Amber Rutty kufungwa gerezani kwa sababu ya zile picha picha bwana, kwa sababu mara kadhaa pia Zari amekuwa akitupostia akiwa kitandani na King Bae, kitu ambacho watu wengi huwaga wana comment vibaya sana. Kinachonifanya nikusogezee hii story ni comment ambazo wadau wanashuka nazo baada ya Zari kuposti picha ambazo yuko kitandani na huyu anamuita King Bae, jinsi ambavyo watu wanazichukulia na watu ambavyo wanaona kama anakosea. Unafahamu pia kwamba kuposti picha ambazo zinakuonyesha ukiwa kitandani, kiukweli kuna zile tamaduni naweza nikasema za Kiafrika nchi pia zinakuwa hazikai fresh, yani kuposti picha ukiwa kitandani. Sasa namwomba tu Mwenyezi Mungu ziendelee kupostiwa picha ambazo zinawaonyesha ndugu zetu wakiwa kitandani, isifikie kuanza kupostiana picha ambazo zitakuwa zinaonyesha vitu vingine ambavyo vitakuwa si fresh, kwa sababu unajua lengo la mtu ama wasanii hawa celebrities kuposti picha huwaga wana tabia za kukomoana. Yani Zari anaweza akaposti picha kwa ajili ya kumkomoa Diamond Platnumz, lakini pia na watu wengine wale wa Mbeya, watu kama kina Lokole au vipi. Sasa akiona haitoshi, ili a break the internet, yani afanye ile kiki iende sasa, ama mkomoe huyu Diamond Platnumz, mawifi ama mashemeji kindakindaki, itabidi tu atupostie picha ambazo zitamuonyesha sasa wapo kuna kotendo au vipi, kitu ambacho hakitakuwa poa na hakitakuwa good, hakiwezi kusound kabisa. Sasa nimekuwa nikisema hivi mara kadhaa kwa sababu hii ni picha, naweza nikasema ni siku ya pili na kukutana na picha ambayo Zari anaposti akiwa amelala na huyu jamaa anamuita King Bae, wapo kitandani wanafanya mambo yao au vipi. Sasa ni mbaya sana hizi picha. Mimi natamani tu tuendelee kuona picha akiwa nje na beach kama vile, lakini isifikie huko, na kama ni huko basi ziendelee kupigwa picha za kawaida tu. E bwana, kwa upande wangu na mafans wengine ambao nimeona pia komenti zenu, mnaamini Diamond Platnumz Zari ni moja kati ya mwanamke ambaye alimpenda ile mbaya kama ambavyo mmekuwa mnasema kwa mtizamo wenu, lakini na pia unakumbuka ukifuatilia vizuri utagundua kwamba Bibi Tiffah ama Bi Sandra mama yake na Diamond Platnumz alionekana kama Zari ndo moja kati ya wanawake ambao wamewahi kudate na Diamond Platnumz ambao aliwapenda sana. Sasa isije kuwa Zari anawaumiza wengi, ikiwemo pia mama mkwe wake ambaye alikuwa anaamini siku moja yeye na Diamond Platnumz watarudiana na kuweza kuendelea kulea familia. Unafahamu pia Tiffah ni moja kati ya wajukuu ambao mama yake na Diamond Platnumz anawa appreciate na anawakubali sana. Ukijumlisha pia na Nillan ambaye ni mtoto wake wa kiume Diamond Platnumz. Nadhani pia kwa Zari, Tiffah ndo mtoto wa kike wa pekee, and ukiachana na Zari pia Diamond Platnumz pia hana mtoto wa kike mwingine ukiachana na Tiffah. Kwa hiyo nafasi ya Tiffah inakuwa kubwa sana, na hapo ndipo nadhani Zari umuhimu wake unakuja kuwa mkubwa sana hapo, kwa sababu Tiffah ndo mtoto wa kike wa pekee mpaka sasa hivi kwa Diamond Platnumz. Hii itapelekea upendo kuwa mkubwa sana. Sasa hizi picha sijui kwa ndugu yangu Diamond Platnumz zinakaa kaa vipi, lakini naamini na appreciate pia kwamba jamani strong, na sidhani kama anazichukulia kwenye hard feeling kiasi hichi kama ambavyo mafans wanadhani na wanamzungumzia Diamond Platnumz kwamba huenda jamaa Anafeel vibaya na anaumia sana. Kwa upande wangu mimi nimemaliza bwana, sijui wewe comment yako itakuwa muhimu sana. Unazungumziaje na unamshauri nini Zarinah Hassan kutokea UG Uganda? Naitwa Samba, time nyingine itakuwa fresh.